Jinamizi la mauaji ya watu wenye ulemavu limerejea baada ya watu wasiojulikana kumvamia Joseph Msongoma na kumkata mkono wake kisha kutokomea nao kusikojulikana. Joseph ambaye ni mtu mwenye ualbino alifariki muda mfupi baada ya kufanyiwa unyama huo huku akiacha mke na watoto wawili.
Kwa jina naitwa Salome Filipo. Taarifa hizi nilizipata saa 5:42 za usiku. Alinipigia mtoto wake na marehemu, akasema kuwa baba yangu amekatwa panga, mkono umeenda, ameshafariki. Wajulishe ndugu wote. Tulikuwa tunampenda, tulikuwa tunaishi naye kama mtoto wa nyumbani, na alikuwa kaka yetu wa mama yetu mdogo.
Kwa majina naitwa Masaru Selemani Kabone, ni mwenyekiti wa kijiji cha Ngula. Hili tukio katika kijiji hiki ni mara ya kwanza kutokea hili tukio la kukatwa watu wenye ulemavu, na vile vile ni mara ya kwanza kuonekana mtu amekatwa mapanga katika kijiji hiki. Kwa kweli ni jambo la kusikitisha sana.
Sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Katika uumbaji wa Mungu anasema kwamba tumfanye mtu kwa mfano wake, na kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanadamu. Haiwezekani, haijulikani kwamba kipindi anamuumba mwanadamu alikuwa na rangi gani. Sasa leo unaenda kuumba, unaenda kumuua aliyeumba Mungu kwamba ngoja nimuue ili nisije nijipatie kipato, sije nifanye kitu gani. Hebu jamani, tumrudie Mungu, tuwe na hofu ya Mungu, tuhakikishe kwamba Tanzania yetu inakuwa salama. Na hili tuendelee kufanya kazi zetu. Sasa tutaanza kuogopa kwenda tena shambani. Sisi tuwe ombaomba mpaka lini? Wananchi wa Ngula tuwe ombaomba mpaka lini? Twende kila barabarani mkute tunaombaomba? Tunapaswa sisi tuchanganyikane katika sehemu mbalimbali, tushirikiane katika siasa, tushirikiane kwa mambo mengine ya kijenga Tanzania yetu. Sasa kama jamani mtatufanyia hivi tutaogopa. Lakini nataka kusema jambo lingine kwamba hapa katika Kwimba hii, mkuu wa mkoa, bado kuna changamoto. Kuna mtu mmoja katibu wangu alitaka kuuawa sehemu za Buyogo, kesi ilienda mahakamani. Mimi nilikuwa shahidi wa kwenda kila mara kwenda kuangalia ile kesi inaendaje. Yule jamaa aliyekuwa anataka kumfanyia hivyo alifungwa mwaka mmoja, lakini hakufungwa wala kuingizwa gerezani. Kisa eti alitoroka. Mtu unapompa dhamana akitoroka, huyu aliyempa dhamana ndiye anafungwa. Jambo lingine, kuna mtu aliomba nywele hapa. Kesi hiyo tukaileta mpaka polisi, mpaka wapi. Tumeenda pale, yule jamaa wakambadilishia kwamba alikuwa anagombania mwanamke, wakati yule alikuwa na mke wake. Sasa jambo hilo kweli tunaomba jeshi la polisi, mkuu wa mkoa, lifanye kazi na sisi, tuwape ushirikiano na wao watupe ushirikiano.
Kutokana na tukio hilo, mkuu wa mkoa wa Mwanza Adam Malima, ambaye aliambatana na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa kutembelea familia ya mwanaume huyo, akatoa maelekezo kuhusiana na mauaji hayo.
Nimewakabidhi jamaa polisi hawa na usalama wa taifa na jeshi la akiba, na nimewaomba, sio nimewaomba, nimewaelekeza kwamba nataka ndani ya wiki moja niwe nimejua nini kimetokea hapa. Sasa ninaamini kwamba wapo hapa tunaojua kilitokea nini. Hawa jamaa huko walikotoka wakaja mpaka Ngula kumfuata huyu nani, Matias, eh? Joseph Matias. Walikuwa na akili yao. Mimi niliamini kwamba huu uchafu wa kutafuta watu kwa viungo vyao ulishamalizika. Niliamini kwamba hao Watanzania wenzetu ambao wanaamini kwamba wanaweza wakatengeneza maisha yao kwa kutumia viungo vya wenzao, mambo haya yalishapitwa. Niliamini hivyo. Hii imenidhihirishia kwamba sio kweli. Afande RPC, unanisikia? Wiki moja. Na yoyote aliyohusika, wiki moja.
Kisha kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Maili Makori akaeleza hatua ambazo zimechukuliwa na jeshi hilo kuhusiana na mauaji ya mwanaume huyo.
Majira saa 5 usiku katika kijiji cha Ngula, wilaya ya Kwimba, Ambapo Joseph Mathias ni mlemavu wa ngozi, akiwa nyumbani kwake amelala na mke wake. Majira ya saa 5 usiku walikuja watu ambao bado tunaendelea kuwatafuta, wakamgongea mlango kwa kumuita jina Joseph, Joseph. Joseph alivyotoka pale nje kwenye kibaraza, wale watu walimshambulia kwa kumkata mkono wa kulia na kuondoka sehemu ya mkono ya mwili wake, eneo la mkono wa kulia. Watu hao bado tunawafuatilia na tutawakamata, lakini mpaka sasa tumekamata watu watatu kwa ajili ya mahojiano. Ni kitendo hicho sio kizuri, ni kitendo kibaya. Hivi vitendo vilikuwa vinatokea miaka ya nyuma, ambayo zaidi ya miaka 20 iliyopita, lakini sasa hivi imeanza kujitokeza hapa kwetu, na tutakubali na tumejipanga sisi polisi mkoa wa Mwanza, tutawakamata hao watu.
Mimi naitwa Mgongo Kaitira na hii ni Mwananchi Digital.
Asante.